Kama tunavyofahamu, golikipa wa klabu ya Simba namzungumzia AYOUB LAKRED, ijapokuwa hivi sasa golikipa huyo hajahusishwa sana na wekundu wa Msimbazi, ni kutokana na kufahamika kwamba amesha jiunga na klabu moja kubwa ambayo ni Wydad Casablanca, ijapokuwa AYOUB LAKRED alionekana kuwa pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa AYOUB LAKRED ni kwamba katika klabu ya Wydad Casablanca ameonekana kuvutiwa au kuwa interested na golikipa huyo, ni kutokana na wekundu wa Msimbazi hivi sasa golikipa Kamara ambaye ameonekana kuwa bora zaidi na kumfanya aaminike na kocha na kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya AYOUB LAKRED kikasahaulika. Yaani kama tunavyofahamu AYOUB LAKRED katika msimu uliopita aliweza kufanya vizuri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, ameweza kufanya kitu bora ambacho alishakukifanya Aishi Manula na kufanya golikipa huyo aaminike. Lakini golikipa huyo AYOUB LAKRED baada ya kupata majeraha kadha wa kadha yalimfanya golikipa huyo asiweze kuwa chaguo la kwanza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ni kutokana na majeraha ambayo yalimfanya awe nje ya uwanja, na kitu hicho ndicho kilichofanya wekundu wa Msimbazi kumtafuta golikipa mwingine mbadala wa AYOUB LAKRED ambaye ni Kamara, na Kamara amekuja kuonyesha kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho alishakukifanya zaidi ya AYOUB LAKRED. Kwa hiyo baada ya Kamara kufanya vizuri zaidi, kakuja kuongezea kitu ambacho kikafanya AYOUB LAKRED kutokuwa chaguo kubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ndipo imepelekea golikipa huyo kuwa miongoni mwa magolikipa ambao wamehusishwa katika kujiunga miongoni mwa vilabu vikubwa ni pamoja na Wydad Casablanca. Na Wydad Casablanca baada ya kuona uwezo wa AYOUB LAKRED bado uko vizuri na msimu uliopita alifanya vizuri, na kwa upande wa klabu ya Simba pale hayupo katika chaguo kubwa zaidi. Kwa hiyo AYOUB LAKRED na Wydad Casablanca, yani Wydad Casablanca kaona ndo njia sahihi ya kumpata golikipa huyo, kwa sababu kama tunavyofahamu wachezaji mara nyingi sana huwa hawapendi kukaa nje, yani kama ni sabu au yani kuto pewa muda mwingi wa kucheza kikosini, na kitu hicho huwa kinawapa hofu kwamba huenda uwezo wao ukapungua, na ndipo mara nyingi wachezaji wengi huwa wanaondoka katika vilabu ambavyo wanahisi hawapei nafasi ya kucheza. Kwa AYOUB LAKRED kuna mawili kwamba huenda akajiunga na Wydad Casablanca na hapo mbeleni kwenye swala zima la dirisha la usajili. Na ni kwamba AYOUB LAKRED kama tunavyofahamu ni kwamba mchezaji huyo amekuwa ni mchezaji ambaye na yeye anahitaji kuonyesha kitu kikubwa zaidi, hususan kuonyesha karia yake imfikishe mbali zaidi. Kwa hiyo endapo katika klabu ya Simba ataendelea kutopata nafasi, nadhani.